Tuheshimu Mungu.
Mhm.
Na ukiona mimi nimeongea, pengine kuna kitu.
Mm.
Nilisema hapa kuna ndoto niliota kwa Ezekiel, na nitasema mwezi wa tatu, I think ilikuwa nilisema tarehe 3
Mm.
Tarehe 3.
Mm.
Yes.
mwezi wa tatu.
Tarehe 3 mwezi wa 3.
Yeah.
Mm.
Nimeota ndoto mara ngapi
Mm.
kuhusu Ezekiel? Na si ati nimeota kwa bahati mbaya.
Mm.
Hiyo mimi ndoto yangu siotangi na iende bure. Ukienda nyumbani, mama yangu mzazi atakwambia sijakuwa mchungaji leo. Baba yangu, kifo ya baba yangu, kama singeota ndoto mimi nasemanga baba angekufa.
Mm. Mm.
Baba yangu kukufa kwake, ndoto ilinikujia mimi.
Mm. Kwamba atakufa.
Baba alikuwa na bibi wangapi?
Wawili.
Nikaota usiku, najua baba alikuwa amepanga shift, wiki moja huku, wiki moja huku, wiki moja huku.
Hey, Waluya.
Hiyo ni ukweli.
Mm. Mm. Mm.
So baba hiyo wakati baba alikuwa huku kwetu,
Mm. So mamako alikuwa bibi namba ngapi?
mama yangu ndio namba 1.
Oh.
Sisi ni nyumba ya tatu, but mama ndio yako kwa saa hii. So mama, kuna bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mama yako ni watatu.
Mama yangu ni wa tatu. So nikiwa nalala saa 6, saa 6 na dakika 10 nikaota kuna mwanaume kwa ile nyumba ya mama mdogo.
Hiyo wimbo inamaanisha Ruto
Nikaamusha baba.
Mama mdogo sasa ni mamako ama?
akituibia mawe iko na sisi ndio wenye mawe
Mama yangu. Sasa si baba ako huku kwa nyumba yetu. Nikaota ndoto kuna mtu kwa ile nyumba.
Mm. Basi mamako ni namba 2.
na sisi tuko
Mama wa pili ni namba 4. Baba alikuwa na mabibi wanne, 4.
Oh, kuna wengi hapo nyuma.
Kuna bibi wa kwanza, wa pili, sisi watatu, kuna wa nne.
Ah, watatu. Okay. So ukiongelea mdogo, okay.
Sasa huyu wa mwisho, huyu wa mwisho.
Nimekupata sasa.
Kaota ndoto kuna mtu huku.
Mm.
Okanga, Okanga,
Nikaamusha baba.
Mm.
Ruto akiiba Raila, Ruto akiiba Raila atajua jui raundi itakufa mtu walai.
Mm. Mm. Ah.
So nikaota ndoto mtu ako huko, nikaamusha baba.
Sikudanganyi.
Mama akaniambia, wewe lala mtoto, acha tabia mbaya.
Mm.
Tena nikarudi nikalala. Na after 10 minutes nikaota kuna mtu huko.
Mm.
Nikaamusha baba.
Mm.
Baba akaniambia, wewe lala. After 10 nikaota.
Mm.
Nikamwambia baba, tuende, kama hakutakuwa na mtu unipige.
Unachungia baba bibi. Eh.
Namchungia bibi kwa ndoto.
Eh.
Baba akafikiria asema hapana, twende.
Mm. Mm.
Tulipoenda tukapata mtu hapo ndani, mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Vita ikawa, wakafurugana. After 3 days nikaota ndoto usiku.
Mm.
Nikaambia baba, usiamkie huko asubuhi, ninaona kuna harufu ya damu.
Mm. Mm.
Harufu ya damu nasikia.
Mm.
Tulipoamka asubuhi tukakuta damu imezunguka hiyo nyumba ya mama mdogo kule chini, imezungushwa na ingine imekuja ni kama inakuja huku na ikakatikia katikati.
Mm. Mm. Mm.
Baba aliporuka hiyo damu akaanza kugonjeka.
What?
Baba aligonjeka miaka ngapi?
Mbili.
Kama aamuki, huku nyama zikaanza kuoza.
Mm.
Baba yangu akikufa aliniambia siku moja nitakuwa pastor.
Mm.
So mimi ndoto zangu nataka niambie Wakenya, sio PR.
Mm. Mm.
Najua watu wanaweza fikiria ati kila saa kwa Ezekiel ati naongea ujinga. Hii kitu naongea mtakuja kuona after 2 years.
Mm.
Ezekiel ni nani?
Mm.
Ezekiel si mtumishi wa Mungu.
Mm.
Na mimi naongea bila uoga yoyote.
Mm.
Najua watu watakaa waanze kuongea, oh, Ezekiel anilaani sijui nini. Mimi nakuambia leo hii, huwezi niambia Ezekiel amekuwa mtoto wa Pastor Pius Mwiru.
Peace, peace.
Alikuwa anapiga huko piano.
Mm.
Huwezi niambia unaweza piga piano na ununue eka 200 shamba.
Mm.
Hajaandikwa kwa government yoyote. Yeye si mfanyabiashara. Hiyo shamba eka 200 alitoa wapi? Juzi nimemuona, kama wewe ni nabii, unajua kuna vitu Ezekiel anafanya tu hata kama wewe si mjinga unaona.
Mm.
Juzi nimeona Ezekiel anauliza watu kwa kanisa.
Mm.
Msichana mwingine sijui alikuwa hapa akisema anataka kuolewa.
Ezekiel anauliza wanaume, we umeoa, we umeoa, we umeoa. Unajua unabii ni kitu ingine inakuanga sensitive sana. Na mimi wakati nilikuwa mchungaji, nilikuwa na play part ya unabii nzuri sana. Sio hii unabii ya mtu kukuambia ati panya, nimeona panya imetembea usiku kwako, na hapa Nairobi panya zimejaa, lazima itatembea. So mchungaji anakuambia ati panya venye imetembea usiku kwako umerogwa, ati mtu amekusukumia panya. Lazima utaenda uuze kondoo upelekee pesa kwa mchungaji. Unabii ni ile unabii unatabiria mtu ile maisha anapitia kiundani. Mimi wakati nilikuwa na kwa madhabahu,
Nani Nuru? Nuru.
mimi wakati nilikuwanga mchungaji, ningeplay unabii kwa njia mzuri.
Nuru. Nuru. Nikanyage chini. Kanyage chini.
Na hiyo muda yote nimekaa kwa madhabahu, wale watu nimehudumia hawajai sema nimekosea, kwa sababu mimi mahubiri yangu namba 2, haungekuta mimi nimekaa siku kama ya Jumamosi ama Friday ama Saturday ati niko kwa Biblia nachambua ati nitahubiri nini, huwezi pata.
Ah. Jalango TV. Naweza kaa chini.
Unataka kuhubiria huyo mwisho nao pia.
Mimi unajua kuna vitu ngapi?
Naweza kaa chini. Naweza kumosha. Nikae.
Kuna aina ya spirit ngapi?
Mulu atakagi Jaluo.
Spirit mara tatu. Kuna
Ruto akiiba Raila
spirit ya umaskini, kuna spirit ya utajiri,
ataona baka mafi yetu naambia.
na kuna spirit ya mtu kutembea akisema mimi ni maskini. Itakuwa tu hivyo. Ukiamini Mungu atakusaidia. Usipoamini utakaa tu na hiyo spirit. So unaona hii spirit ya kuamini ni ya kukosa kuamini na ya kuongea. Hizi vitu tatu zinaambatana.
Namba 5.
The same same Biblia inasema mzuri.
The same same thing.
The same same Biblia inasema mzuri kwenye tumeanza, nitakwambia Biblia inasema
To be Karen Ward 2027.
Okay, sawa sawa. All right.
Itiwa. Is okay.
uvae viatu zangu.
Na Nuru alafu tutajua mambo ikoje. Kwa hivyo Nuru, uliona ni sawa kwenda kwenye mitandao, amefanya hivi, amefanya hivi, ama ingekuwa sawa uende ama umpigie simu umwambie, manake mnajuana.
Nani sasa? Hey. Alo ataka salamu.
Ng'ombe sana chamii. Unajua, acha nikuambie Jalango TV.
Jalango TV.
Unajua hii social media hii iko na mambo mengi.
Jalango TV.
Na mimi naamini
Subscribe,
kuna watu wananitazama sana.
watch na ushare.
Unajua kuna watu ni wajeuri. Pastor Ezekiel ako na security karibu, kama sijakosea, wanafika 100.
Security.
Security yake wale ameandika fika 100. Na unajua sometime hawa viongozi wetu wachungaji, yule mtu mimi naamini without fearing, sometime ukweli itabaki kuwa ukweli.
Nani?
Mimi kama Nuru Okanga,
Yes.
wanasemanga ya kwamba before nikujibu hiyo swali yako, wanasemanga ya kwamba Apostle Ng'ang'a ni mtu wa PR. Hiyo ni watu wanasemanga.
Before
Mimi Ng'ang'a hakuwa ananijua, na mimi naamini Ng'ang'a ni nabii. Hata watu wakipinga Ng'ang'a, na siongei kwa sababu Ng'ang'a tumeshakutana na yeye, tukakula na yeye, tukakunywa na yeye.
hata Ezekiel.
Saa zingine mtu akiongea uzuri ya mtu, huyo mtu hajapewa kitu, anaongea tu uzuri wa Mungu.
Ai.
Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a, naongea bila uoga, nikiogopa Mungu. Apostle Ng'ang'a ndiye aliombea mimi.
Ukaingia kwenye wokovu.
Ilikuwa mwaka gani? 2014
Alikuombea ukapata. Umepeleka
pale nini hapo Dhawabu Primary. Ng'ang'a wakati alileta Crusade Dhawabu Primary, Na mimi nilikuwa napenda maguruseti sana.
The first time
Sijaanza leo hii mambo ya maguruseti.
naweza maliza kwa Kisungu.
Mimi nilikuwa napenda guruseti zaidi.
Mm.
Ungesikia mahali guruseti iko, naenda mpaka wakati itaisha.
Mm.
Jalango TV mnakuwa kama chini.
So Ng'ang'a wakati alileta guruseti, akimaliza
Ni limit tu.
Mm.
alikuwa na hizo
Mtembei na limitiwa Jalango TV.
ma CD hizo zile maflash disk alikuwa nazo 10.
Na hii mmeona.
Mm.
Pole. Akaanza akasema nikaapa nazo 10 na nikianza kupeana watu hazitatosha.
Si umeona? Mtembei si umeona? Na limiti
Akaanza kurusha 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 kurusha, akabaki na moja.
Mm.
Ng'ang'a alikuwa kama hapa na mimi nilikuwa kama pale kwa ukuta.
aliruhusa nini?
Nilikuwa nimevaa kishati ya red. Akaniita, wewe kijana kuja. Nikaogopa. Nilikuwa watu wengi, nikaogopa. Akanitumia mtu wake, niletee huyu kijana. Wakakuja akanichukua, nikakuja mpaka penye alikuwa.
Nilie.
Akaniambia
Nilie.
Mm.
Jalango TV nilie.
mambo ni mangapi?
Mm. Mawili.
Nilie.
Mwenyewe Ng'ang'a anatabiri mbele ya watu,
Mtembei nilie.
Mm.
Hiyo kitu ya Nuru naweza lia mbaya sana.
anatabiri mbele ya watu.
Nilie Jalango.
Akaniambia
Nisilie.
na kuombea